Wasiopungua 109 katika kaunti ya Kitui wamenufaika na kambi ya matibabu ya tezi dume almaarufu prostate iliyofanywa na hospitali ya kitaifa ya Kenyatta kutoka katika kaunti ya Nairobi. Kwa siku 3, timu ya wataalam ya matibabu ya hospitali ya Kenyatta imeweka kambi ya matibabu katika kaunti hiyo ya Kitui ambako watafanya upasuaji wa bure kwa wenyeji. Irene Mwangi na taarifa hiyo.
Kwa siku 3, timu ya wataalamu wa matibabu ya Kenyatta wamekita kambi ya matibabu katika kaunti ya Kitui ambako walifanya upasuaji wa bure kwa wenyeji. Iliweka upasuaji mdogo wa tezi kwa wagonjwa 109 wakati wagonjwa wengine 73 walifanyiwa upasuaji wa wazi au ya urethra kutokana na ukali wa urethro. Mpango wa hospitali ya Kenyatta ulilenga kujenga ufahamu wa afya ya prostate na utafiti uliochapishwa kwenye jarida la Afrika la Urology mnamo mwezi Januari mwaka huu kuripoti viwango vya chini ya ufahamu kati ya wanaume katika mazingira vijijini. Utafiti huo ambao ulipitisha njia ya mchanganyiko kwa sehemu ulifunua asilimia 84 ya 576 huko Gatundu Kaskazini na Kiambu hakukusikika saratani ya prostate, ugonjwa ambao unaathiri afya ya uzazi nchini Kenya. Utafiti uliofanywa mwaka 2018 ulikadiria gharama zote za matibabu ya shilingi milioni 1.2 huku Wakenya wengi hasa katika maeneo ya vijijini wakikosa huduma za afya kwa bei nafuu. Gharama hizo zinaondoa huduma za msaada na ukarabati na uchunguzi zaidi uliofanywa ndani ya matibabu. Nchi pia inakabiliwa na mahitaji makubwa ya matibabu ya saratani, lakini uwezo mdogo wa usambazaji wa taifa kuhusiana na utambuzi na matibabu unaleta changamoto kubwa za sera za huduma za kiafya kwa serikali. Ukosefu mkubwa wa ufahamu na habari sahihi kuhusu saratani ni sababu nyingine kwa nini uchunguzi ni nadra na saratani nyingi hugunduliwa wakati imechelewa sana kutibu kwa ufanisi. Irene Mwangi, Look Up TV, Nairobi.